Tumewaita hapa, tuna mambo makubwa matatu ya kuwaeleza. Jambo la kwanza linahusu mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam utakaochezwa siku ya Ijumaa dhidi ya Tanzania Prison. Sisi Young Africans ndio mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam. Kwa taito hiyo tu ya kuwa bingwa mtetezi, maana yake dhamira ambayo tuko nayo msimu huu ni kuhakikisha pia tunatetea taji letu la kombe la shirikisho la Azam. Ni taji muhimu, ni taji ambalo mwisho wa msimu linahitimisha yale mataji matatu ambayo tunayatwaa kwa msimu. Tayari ngao tumeshaileta kabatini, ligi kuu alhamdulillah tunaongoza na gap inazidi kuongezeka. Sasa imefika 8 inshallah. Bao kisha mwezi wa tatu kienda wa 4 itakuwa pointi zaidi ya 12. Lakini pia taji la tatu ni ili kombe la shirikisho la Azam ambao tunamcheza Tanzania Prison. Kwa hiyo tuwaambie mashabiki wetu na wanachama wetu na Watanzania wote ambao wanaifuatilia Young Africans, mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi. Na sababu za mchezo huu kuchezwa kule nafikiri zimeshaainishwa kwa wingi. Uwanja wetu wa taifa wa Benjamin Mkapa ambao kanuni ndio uwanja wetu wa nyumbani Young Africans umesimamishwa kwa muda kidogo kwa ajili ya kupisha ukarabati pale ndani. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Young Africans mchezo huu wa kombe la shirikisho na mechi za ligi zinazofuata tutautumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo mashabiki wetu wa Young Africans ambao wao kule Mbagala, kuanzia tuanzie Mtongani hapa, Mtongani, Kizuiani huku Zakiemu, Charambe mpaka tunaifika Chamazi kule. Muda wa kupata burudani special umefika sasa. Unajua kule Mbande kuna timu, lakini burudani ndio inapelekwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa muda mrefu wameshuhudia mambo ambayo hayaeleweki kimpira. Burudani inakwenda rasmi sasa hivi. Kwa hiyo tuwaambie wanachama na mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya Ijumaa kushuhudia mchezo dhidi ya Tanzania Prison, na utakuwa uwanja wetu wa nyumbani pia kwenye mechi za ligi zinazofuata. Jambo la pili, wote mnafahamu tupo kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Afrika, shirikisho la CAF. Tupo kwenye kundi D na sasa hivi tunavyozungumza tuko nafasi ya pili baada ya kucheza michezo mitatu ikiwa na alama 4. Anayeongoza ni Monastir ana alama 7, sisi alama 4, TP Englebert Mazembe alama 3, alafu kuna Real Bamako hapa chini ambaye yeye ana alama 2.
7, 2,
Sasa ukipiga hesabu vizuri kwenye kundi letu, tiketi ya Young Africans kwenda hatua robo finali ya kombe la shirikisho haihitaji ramli. Yaani sisi hatupigi ramli kwamba sasa fulani akafungwe atoke sare kule ikawaje, hapana. Sisi hesabu zetu zimenyooka kama rula kutupeleka robo finali ya kombe la shirikisho. Na hizo hesabu kwa 90% zinategemea pointi 6 za uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye michezo yetu miwili inayofuata mfululizo kwenye uwanja wa nyumbani. Tuna mechi mbili mfululizo Benjamin Mkapa za kimataifa zinakuja. Mechi ya kwanza ni ya marudiano dhidi ya Bamako ambao tumetoka kucheza nao weekend iliyopita, tukapata nao sare ya 1-1. Kwa hiyo tunakuja kurudiana nao wale. Na uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mechi za kimataifa uko wazi. Kwa hiyo tutakwenda kuutumia mchezo huu wa Bamako pale Benjamin Mkapa. Lakini pia tuna mchezo unaokuja dhidi ya Monastir. Kwa hiyo ukihesabu hapo ni pointi 6 hizo. Jumlisha na hizi 4 ni 10 tayari. Umeelewa bwana? Kwa sisi hesabu zetu nimwambia hazihitaji ramli. Yaani hatupigi hesabu za kutaadisha zile. Uislamu kuna kutaadisha. Alifata be fata aba. Sisi hatuna hizo. Sisi tumenyooka. Tunachukua pointi 6 nyumbani, pointi 10. Tunafika Lubumbashi tunachukua 3 13, tunaongoza na kundi shaka. Tunakaa juu pale. Tunasubiri ratiba yetu ya robo finali. Sasa niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, moja katika siri kubwa iliyotupelekea kuwachapa TP Mazembe nyumbani goli 3-1, moja katika siri kubwa ni uwepo wenu Benjamin Mkapa. Yaani hakuna siku TP Mazembe wamekuja Tanzania wakaikuta Benjamin Mkapa ikiwa na atmosphere tofauti kama ilivyokuwa siku ile. Sisi tumetoa idadi ya watu ambao walihudhuria pale, ni watu 42,000 ndio ambao walihudhuria pale.
42,000,
Hatukuficha mtu. Watu 42,000 walikuja kwenye ule mchezo.
Ule uwanja unachukua watu 60,000. Lakini wale watu 42,000 vibe waliokuwa nalo ni zaidi ya watu laki mule ndani. Nimezungumza na wachezaji kina Mahelo ananiambia wakati wanatoka kwenye warm up na ule wakati muda mechi inakaribia kuanza, wanaiangalia Benjamin Mkapa, wanaona vitochi vimewashwa kulia kushoto, yani vinapepea namna hii. Mashabiki wapoi mzuka wa maana. Kwa ule mzuka ule ukawapelekea tukapata magoli yetu ya mapema kabisa mawili, tukaukamata ule mchezo kwenye maya yetu. Kwa sisi tukiwapush wachezaji wetu wakianzia kesho wakija, sisi mbona kwenye masaa yetu tunapiga simu kwa wachezaji, haikomi ile. Yaani ile haikomi ile. Wanatoka kwanza vitu wafika tuzungumza nao. Hey, ilikuwaje dakika 90 kichwa ikaingia, tutazungumza nao kesho. Alafu tunakwenda kwenye mpango huu. Sisi ndio timu pekee nchi hii tunaweza kufanya wachezaji wetu wakatengeneza connection na mashabiki wao. Na mliona mafanikio ile mechi ya Mazembe. Mayele huwezi kuahidi mashabiki waje, alafu hawaendi kupambana. Dickson Job hauwezi mashabiki ukawaambia waje. Huendi. Mimi afisa habari nikisema njooni kwa Mkapa tucheze, nitaka tuko wote jukwani huko. Anaingia kwenye pitch pale Dickson Job, Shomari Kibwana, Sulo Malisa, wote hao. Nitahakikisha inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baadhi yao wapate nafasi ya kuzungumza na wanachama ambao watafika kwa wingi kesho pale Buguruni Chama, kuwaahidi nini kinakwenda kutokea. Wao wamenituma niwaambie hii ni mechi ya wanachama na mashabiki. Wanawahitaji mkaijaze Benjamin Mkapa, tuwe na lile shangwe kama la siku hii, lakini liwe full kwenye kiwango cha kikubwa, halafu kazi wao wataifanya.